Thamani ya vitu vingapi? Vitatu. Ya kwanza, Ramovic kaja kuongeza thamani ya wazao wa nchi hii. Kuna mechi ya leo maana yake wa kigeni wameanza watatu, ambao Aidi Aucho ameanza Prince Dube pamoja na Stephane Aziz Ki MVP wa msimu uliopita. Umeona wachezaji wa kizao wa nchi hii, kawapa thamani wachezaji wa kizawa. Unaona ubora wa Kibwana Shomari Kiboko wa Mabisho. Unaona Dickson Kibabage anachokifanya. Hona Dickson Job anachokifanya. Mudathir haya. Hafanyi hivi tu kwa ajili tu ya Yanga Sports Club. Anafanya hivi kwa ajili ya taifa. Mwakani Januari tuna chani. Mwaka 2027 tuna AFCON. Kwa maana yake amekuja kutengeneza thamani ya wachezaji wa kizawa kwa Tanzania.
Watanzania wamtukuze.
Maana yake wanakuja kwa maana yake huyu amekuja kuinua mpira wa nchi hii. Kwa wachezaji maana yake wakipata game fitness, wakipata experience, exposure, maana yake timu ambayo itafaidika maana yake ni nchi hii. Hiyo maana yake ni kazi kubwa ambayo amefanya ni Ramovic. Lakini ndugu yetu umeona leo Prison kichwa kichwa kuta. Simba walikutana na hawa, tulikwambia leo ni somo tosha kwa Simba mje kujifunza. Timu ambayo gusa achia twende kwao. Leo umeona Prison tumepiga bao 4. Simba walihangaikana na hawa watu. Walipiga kigoli kimoja, goli yenyewe mpaka Mbisa amevunjwa vidole ndio walipata goli. Sisi Yanga tunatia magoli 4 na tusipata goli ngapi? Goli kuu. Ndio hiyo tunasema Yanga gusa achia twende kwao. Tumecheza mpira mkubwa mno. Leo ndo tunaamini Prince Dube ndo mwana mfalme. Prince Dube ndo steka bora katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu nilikuwa napitia taarifa mbalimbali za masteka wote duniani. Katika ardhi ya Afrika hakuna steka yoyote ndani ya mechi tatu amepiga bao 5 ndani ya msimu huu.
Mechi tatu bao 5.
Mechi tatu bao 5.
Na TP Mazembe moja.
Kafunga Soti Mazembe, kafunga kwenye CAF Champions League, kwa sababu goli ya CAF Champions League ni sawa sana magoli ya Simba yote waliofunga hatua za awali mpaka hatua za makundi kwenye kombe la shirikisho. Goli ndio hadhi ya CAF Champions League, mtu ametolewa hatua za awali kama Azam kwenye CAF Champions League ni sawa sawa hadhi yake maana yake na timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho.
Mwalimu. Kwa hiyo
Hadhi ya CAF Champions League tofauti, bao moja thamani yake mabao yote ya kombe la shirikisho. Sasa huyo mtu anafunga kwenye CAF Champions League, anakuja ligi kuu, anakuja kutia bao ngapi? Bao 3. Leo Tanzania Prison na ugumu wao, unaona anatia goli, utafunga goli ngapi? 4. Prince Dube anapiga, anaongeza goli lake la 4 ligi kuu Tanzania bara, lakini Baka anashindana masteka kama kina Mukwala, masteka wadogo wadogo na magoli mangapi? 4. Lakini
mwalimu, kabla hatujafika mbali, wale wanaosema kwamba Baka na timing bora ya kufunga licha ya kufika golini mara chache ni bora zaidi ya Mukwala Baka.
yani Baka zaidi ya Ateba, kwa sababu Baka hana goli ya penalty ujue. Ateba kuna magoli 5 matatu ya penalty. Yaani tafsiri na magoli haya yani ni zaidi ya Mukwala, kwa sababu yeye anaenda mara chache na anapata magoli, na magoli ambayo anayafunga ni magoli muhimu na magoli magumu kuliko ambayo anapata nani Mukwala. Kuwa ni heri mara 100 kuna timu yako kuwe na Baka kuliko kuwa na Mukwala kuliko na nani kuliko na Ateba, kwa sababu hawa watu wanapiga magoli ya penalty na magoli mangapi ni magoli ya mchongo. Huo ndio ubora wa nani? Ni ubora wa Baka. Sasa cha muhimu
Kabla mwalimu hatujaendelea kwa cha muhimu, wako wachambuzi walitoka wazi na kusema mwalimu Sead Ramovic mbinu hana, aidha akifika Christmas basi mwaka mpya Tanzania. Unawaambiaje sasa?
nitajie jina mmoja kwanza. Hii ndio
Ibrahim Ambokile
sio mchambuzi. Sikiza mdogo wangu, achana naye brother. Tulifanya pale kitu kimoja. Tulifanya kitu katika nchi hii.
kimoja.
Hakuna mchambuzi hata huyu. Kuna waandishi wa habari na mchambuzi. Mchambuzi ni taaluma kama engineer, kama mwalimu. Hakuna mchambuzi, hakuna mtu yoyote aliyesomea uchambuzi. Mchambuzi anafuata upepo, anakuja huku anakuja huku, kwa mchambuzi. Ndio maana bungeni serikali ikasema kitianzishe chuo cha nini? Cha uchambuzi. Hili kuondana na hizi takataka katika mpira wetu. Kama serikali anajua hamna chuo cha uchambuzi, unasemaje ni mchambuzi? Sio, unanielewa? Sio mchambuzi hajui mpira bwana. Sikiza mimi, hajui mpira. Hawezi kusema Sead Ramovic sio kocha. Tex Galaxy ile kaitoa mkiani kapeka nafasi ya 6, kapeka na shirikisho. Huyo Fado ameshafundisha wapi? Zaidi ya kushika koni tu. Raja Casablanca na kushusha timu Maritzburg ya Afrika Kusini. Kafundisha wapi timu gani? Lakini nyie mnasema huyu niko? Yaani kocha ambaye amefanya mambo makubwa Afrika Kusini, wanajuta kwa nini ameondoka. Nyie mnasema sio.
Wewe kaambia onyesha cheti cha uchambuzi. Akionyesha milioni 10. So ana yupo.
Milioni 10
Milioni 10 sasa blaza. Mimi na gesa milioni 10 kipindi cha sikukuu hiki. Hana. So hana, hamna. So unaelewa?
Tanzania.
Tanzania hakuna mchambuzi yoyote. Ni waandishi wa habari wanajigeuza kuwa wachambuzi. Heza mwingine amekosa kazi ndo amekuwa nani mchambuzi? Heza ni mwanasheria amekosa kazi kama kina Huruma ndio mchambuzi.
Oluma ni mwanasheria.
Sasa blaza, sasa bishana sisi bana. Ni sheria, kasoma UDOM. Wote tunawajua. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu asikiza mdogo wangu. Milioni 10 sasa hivi ni pesa. Sawa? Mimi sizungumzi bila kufanya research, hakuna chuo cha uchambuzi. Na mimi nimesema takutana na Profesa Palamagamba Kabudi. Tutakaa hii kuseti standard ya mpira wa nchi, kwa sababu nyie mnawaamini hawa ambao wanatengeneza chuki kwenye jamii, lakini hawa wakiwekewa sheria, taratibu na kanuni na akapata mafunzo, hawezi kufanya utoto. Kwa mfano leo mchambuzi anakuambia nani yule tapeli Mpanzu nabii. Yaani hata ukiwa na hesi hawezi kusema unabii. Kuna nabii wa mwisho.
Elia Mpanzu ni nabii.
Sikasema mbukile. Au mshasahau nyinyi? Sija namba moja. Au umesahau? Yaani unafanya kufuru katika mpira nje na nyinyi mnakaa. Hei za dini ya Kiislamu ya Kikristo nao wamekaa. Yaani mtu anapewa unabii kuna uchezaji. Utasema ni mchambuzi. Ushaona wachambuzi wao wanafanya hivyo kina weni. Wakina Geneva wafanya upuzi, wakina Ferdinand wafanya upuzi. Kwa sababu nchi hii haina sera, haina sheria za kuwabana hawa. Kwa sababu tunashinda kuwabana, ndio maana tuwatengeneza nini? Takataka nyingi kuna mpira wa nchi yetu. Usizungumze siku nyingine leo sio mchambuzi brother. Heri za bora tange kwa amesomea kama ndugu yake nani? Mwakaloboko nani? Yes, wao ndo depo yangu. Sisi ambao tumesomea football ndo na haki kama kusema tumesomea tunaweza kuchambua.
Chambua. Mwalimu, Simba Sports Club wana alama 34, nyie mna alama 33. Wao wanasema hawaachii point, wanakanda watoto kama kilichomkuta Kagera Sugar. Unaona kwenye kile kinyang'anyiro cha ubingwa kweli Simba anautaka na atawapokonya ubingwa.
Kwanza mwezungumza kitu kimoja. Na hii ukasaidie mpira nchi hii. Msimu huu tukifungana point timu yoyote wanaangalia head to head. Head la kwanza.
To head.
La pili, Simba anaongoza.